Abisai, maana muda nao unayoyoma, mimi nataka kufahamu Azam FC kwenye kikosi chao kilichopo hivi sasa kuna tofauti kubwa kati ya Faisal na wengine wanaomfuatia nyuma yake. Maana yake Faisal wachezaji wanakuwa 11. Kuna tofauti kubwa kati ya Faisal na wenzake 10 wanaokuwa wameambatana kwenye first 11 ya Azam, au Faisal ana spirit ya pekee tofauti na wachezaji wengine? Jana tumeona ni Faisal anataabika kwenda kurudi kwenda kurudi, wengine kama kuna kitu kimepungua.
Of course naona ni unaweza kusema ni spirit ya pekee, yani self drive, kitu kinachokuhamasisha wewe kuamua kucheza tofauti zaidi, kwa hamasa zaidi, kutaka matokeo zaidi. Hiyo inaanzia kwako, kwa sababu kama dressing room ni moja, kocha kaongea na wachezaji wote, lakini ambaye anaonekana anaifanya kwa upekee anakuwa Faisal. Inawezekana ni kwa sababu ya nyuma ya striker anacheza, lakini still bado sio sababu. Unamuona yeye peke yake, yeye ndo akichukua mpira haogopi, anafuata walinzi kama ni wawili, anajaribu kuwapita, akifanikiwa anatembea, ikishindikana anamchezea rafu, ikiwezekana akipata nafasi anapiga shoot, kafanya attempt kadhaa. Kwa hiyo unamuona ni mchezaji ambaye alikuwa anataka kufanya kitu uwanjani.
Labda sora kidogo, umeona picha hiyo, Faisal kamdandia yule kapteni kama marafiki, kamaliza shambulizi akamdandia kama rafiki ya
Hapa kakosa balance ya kuanguka.
Picha ya mwaka hii.
balance, umeona? Na jamaa amerespond kwamba huyu ni swaiba wangu, lakini hawa ndio waliokuja kuhitilafiana wakakozi penalty.
Fair play. Yule alimkuacha Faisal.
Yule alikuja kumpitia tena Faisal, huenda alichoka kumkarimu ndani ya pitch.
Kwa hiyo nilichokuwa nasema ile ni safe drive, namna mchezaji anavyocheza. Lakini ukienda kwa Jibril Sillah, hata kama alikuwa na namba nzuri msimu uliopita, magoli 9 assist 6, lakini ni mchezaji wa haiba ya, yani kama mchezaji mpole ndio cheza yake. Jibril Sillah atachanganya pale tu anapoona nimebaki na beki mmoja na nafasi ya ziada kukaribia kwenye box, hapo ndo anachanganya sana. Lakini kawaida unamuona mchezaji anapozesha mpira, anakurudishia, anaenda kwa nafasi, yani yuko hivyo hata kama mechi ni na intense kiasi gani. Lakini kwa upande mwingine niseme tu game plan nzuri ya Pere ile ya kujilinda sana ni tabia yao. Unbeaten kwenye msimu uliopita, magoli 17 tu wameruhusu. CECAFA finali wameruhusu magoli mawili tu mpaka kufika finali. Wamecheza na Simba walikuwa very compact kipindi cha kwanza. Sasa wamehamisha kwa Azam. Azam swali lao lilikuwa mtafunguaje hii defense ya Pere ambayo imeamua kukaa nyuma. Sasa kuna vitu tofauti. Kuna ile combination play imefika nje ya 18 ya timu ambayo imekaa sana. Mnajaribu kutaka kupigana pasi za haraka hapa hapa walipo, mtengeneze nafasi ndogo mfunge. Mfano mzuri, Azam alicheza na Yanga, walikaa kwenye block. Kuna pasi alichukua Abuya akampa Boka, Abuya kwa Pacome, Pacome kwa Max, Max kwa Pacome, Pacome akaipiga kwa Dube, Dube akaachia, Max akafunga. Mimi ni mechi ya Simba, Max akafunga. Hii movement zilipigwa pasi kama 4 hapa kwa watu ambao wameshafanyia mazoezi. Sasa ni ngumu kuikaba kwa sababu ukienda ishatoka, ukienda ishatoka. Watu wanavotoka kufuata watu wanaacha nini? Mashimo. Max akafunga goli zuri sana la combination play. Hii ni mbinu mojawapo ambayo Azam walikuwa wakiijaribu, lakini sio kwa kwenda mbele, walikuwa wanajaribu kwa square pass.
Wanashindwa.
Yaani wanasema wanapiga pasi hivi wakivizia hii defense itachelewa kwenda huku. Alafu wawarudishe haraka kushindwa kufidia hapa, watumie nafasi. Haikuwork out. Lakini cha pili unapiga mashuti nje ya 18. Kutaka kunufaika na deflection au mpira uingie moja kwa moja kwenye goli. Lakini cha tatu unakuwa na wachezaji wa pekee yako ambao wana ubunifu kupunguza walinzi wa pembeni. Kila atakayekuwa anapunguzwa atamlazimisha mwenzake kumfuata. Kitendo cha kumfuata unaachia mianya, huyu anakuwa na advantage ya kucross au v-pass. Sasa huyo mchezaji hawakuwa naye. Ndio hapo naposema walimiss sana Kipre Junior, kwa sababu hizo ndio huwa shughuli zake.